Unajua nimeona kutoka vile Gengetone ilianza kukaa ni kama inarudi after Ethic kutoa ngoma. Hawa vijana wa Arbantone hata sijui ni kama ni studio walisahau njia ama ni Soundcraft alipoteza SIM card haja replace hawezi mpigia ama ni aje juu ama boy inakaa ni kama wanaogopa kwenda studio tu wajaji watatoa ni nini next, sababu nimeona place fulani Ochungulo bana ni kama anadai kurudi. Ochungulo ndio dance style mbichi. Ina suit tu mazee mafisi. Like Ochungulo dance ilikuwanga fiti. Mademo alikuwa anapendanga Dimore sana. Hata sidhani kama kuna demo aba, kuna boy wa Arbantone apart from labda Sean Magi Magi na watu wanaweza mpenda juu ya demu yake. Mwenye ati mademu unasema ati wanampenda ile vizuri. Sasa kitu najiuliza ni ati hii time yote ama promoters tunakuanga nao Kenya si organize event day moja waseme hii ni Gengetone concert. Juu hata nilimwona day fulani Angry Panda pia wamepanya achuchu. Angry Panda walikuwa wana record ngoma fulani juzi, na mimi najiambia ama promoters wa Kenya si washike kila mtu mwenye anafanya Gengetone wamuite side moja akae huko, then washike ama vijana wa Arbantone waseme sasa tunafanya leo event ya Gengetone na tunafanya bado at the same time tunafanya event ya Arbantone. Nikuulize ni event gani itashona? Tuseme hata Gengetone ama vijana vile wako, hata wasitoe ngoma zingine, waende tu watafutiwe zile mangoma walikuwa nazo, waite akina Delo, waende waamshe akina Gwash, ule boy mnono niliona siku hizi ni kukonda anakonda, watafute hao watu wote wakuje wafanye hiyo event na ama boy, tuone ni nani ndio wenye watazoza. Juu unajua ama boy wa Arbantone niliona hata wanaongea mbaya. Kuna siku fulani nimeona Sean alisema ana ngori, Sean alisema ni sawa nyinyi kujeni tufanye shughuli hata itabamba zote mbili zikiwa. Niliona siku nyingine huyu kijana anaitwa Tipsy G anakaa ni kama anaanza kudiss watu wa Gengetone. Ule mwingine itangoa Ramsey Coco. Unajua sijui Ramsey Coco kama ni Rans Kubi. Na huyu boy hiyo ngoma yake hiyo ngoma yake unasikizanga unangoja mpaka ifike kwa chorus ndio ikubambe. Like huku kwingine kuote hizo basa anasema mimi sikwangi nikizisikia mara labda nakwanga nishalewa kwa hiyo ba. Okay, nimeacha. Sababu saizi hata niko sure kuna mavijana wa Arbantone wenye urudi wako kwa DM za ama boy wa Gengetone wenye hata hawajarudi wanawasuka. Mzee, mzee, please please give us a collab. Can we please get a collab from you so that muziki yetu inaweza pata mileage? Na sasa Gengetone wanafaa jue kitu moja. Hawezi tushtua mara mbili. Like sasa hivi umerudi mzee, tumewakubali. Tena mkuje tena mfanye upuzi tena ati muende tena mara nyingine wakati tushakuja tukapata rumba version ya Kenya yenye imeomoka. Sasa nyinyi tena mnataka kurudisha hiyo upuzi yenu ya Gengetone. Sasa hivi tumewakubali na tunawaambia kitu moja, msiwe jaribu tena kwenda. Juu siku mtaenda mtakuja sasa mpate tulisha move on kutoka na nyinyi, juu nyinyi mtakuwa tu bloody fucking mkienda tena. Na unajua sasa vile Gengetone ilirudi, kama kuna watu wenye wako na advantage ni watu wa Arbantone, sababu beats za kusample zimeongezeka. Na mpaka saa hizi nakaa hivi naona aje, hii ni 2 weeks later ama boy hawajaipatana studio waseme hata wa remix ile ngoma yenye akina Ethic walitoa ndio tuone hiyo ngoma katikati ya Ethic vile walitoa. Jua Ethic walirudi watu wakachomea sana ama boy. Vile Ethic vile hiyo ngoma ilitoka na Ethic na nyinyi mkitoa nani watakuwa genje? Huu Rans Kubi niliona akisema ati bar for bar sijui nini for nini huwezi mshinda. Si atoe ngoma tumsikie kwa the same same beat. Ni nani ndio mwenye anazoza kuzoza? We Godi, bana ingia studio mzee, tutolee ngoma na hii beat ya Arbantone. Juu mimi naamini mzee we ni mngori na uache kusample. Sasa sijui utafanya muziki na kaa aje juu wewe unasampliwa.